Uziona hapa ni shamla shamla za mashabiki wa Butiama. Huu ni mchezo wa nusu fainali kati ya Nyota FC na Butiama FC. Butiama FC wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Hebu sikiliza makapteni wanavyoongea. Eh bwana, mchezo unaonaje?
Mchezo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama na nimefurahi sana kwa sababu hawa ni wasimu wangu wa zamani ambao kila siku nikikutana nao wananitoa. Lakini nafurahi leo nimefanya vizuri na yani kiukweli nina furaha ambayo siwezi kuihadithia, ni furaha imezidi.
Ni ipi siri ya ushindi wenu siku ya leo?
Siri yetu ya ushindi ni kwamba tumeangalia madhaifu yao wapi ni kuna madhaifu na vile vile ule unyonge ambao tunao kila siku umetufanya tuje kwa hamasa zaidi ya kuweza kupindua.
Eh bana, kesho kuna mchezo kati ya Lungu FC na Kitoni FC. Nani unamtaka kumpokea katika mchezo wa kesho?
Wote mimi nampokea. Sema vipi? Kombe linakuja pale Miblani.
Unasema una uhakika nayo?
Waandae meno ya kutafuna nyama pale.
Usivae chupi kichwani ndugu.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Eh bana, vipi kocha wa Nyota?
Nashukuru Mungu.
Ni ipi siri ya kupoteza mchezo wa leo?
Nafikiri mapungufu tu ya kimbinu, wametuzidi kimchezo kidogo, lakini ni vizuri sana kuya mapungufu yetu kuya nini kufanyia kazi kwa ligi nyingine, maana hii ligi sina tunapita tu, kuna ligi ya wilaya tunataka tuingie, lakini kutokana na mtolewa tusema tushatolewa.
Wanasemaga katika mchezo kuna matokeo matatu, kuna kufungwa na kushinda na kupoteza.
Mimi na Mungu ndio hivyo, tumetolewa kwa goli moja na wapongeza wapinzani wangu, tumecheza vizuri, wamewini mchezo, wametupiga goli moja, basi hatukurudisha. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Eh bwana kocha, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Eh bwana, vipi ndugu yangu?
Safi, habari.
Kama kawa. Unachukuliaje matokeo ya mechi ya leo?
Matokeo ya mechi ya leo ya kwangu mimi nachukulia furaha kwa sababu mimi ni mtu wa mifumo. Mimi ni kocha wa Butiama FC, ila mimi ni mtu wa mifumo. Kwao walikuwa wanacheza mpira. Mimi kwangu mimi nilikuwa sikutaka nicheze mpira sana leo. Leo nilikuwa nataka ushindi.
Shida yako ilikuwa ni ushindi na umeupata.
Na nimeupata.
Eh bwana, pongezi kwako.
Nashukuru.
Tukutane bwana mechi ya finali.
Inshallah yote atakayotokea ni wa kwangu.
Inshallah, inshallah.
Mimi bwana mshabiki wa timu ya Butiama FC.
Unasemaje kwa timu ya leo na ushindi mlioupata?
Mimi kwa timu ya leo na ushindi niliopata nashukuru. Kwanza na furaha, yani sina cha kuongea zaidi ya furaha tu hapa. Na ndio maana mpaka sasa hivi hata sauti yenyewe hakuna kwa sababu furaha.
Eh bwana, leo utakula kweli?
Mimi bwana leo tena, yani hata leo shemeji yako yenyewe simuone kwa sababu furaha tu leo.
Atakuoga uoge?
Hakuna cha kuoga, kulala tu.
Asante bwana ndugu yangu, nashukuru, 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 nashukuru. Eh bwana, hizi shamra shamra nazoziona hapa siwezi kuamini mechi ya fainali itakuwaje.
Yes.
Maneno matatu katika timu yako.
Mechi ya fainali itakuwa ni ngumu na itapokuwa ngumu itabidi sisi tujitahidi ili tuweze kuchukua ng'ombe.
Ni ipi siri ya ushindi wenu siku ya leo?
Siri ya ushindi wetu ni nguvu, kujiamini na kujituma kwa pamoja.
Asante na kutalenga fainali.
Jasho la damu linavuja.
Bwana, watu goli moja dakika 5 umeshindwa kurudisha.
Ni kwa nini? Yani lazima iwe hivyo kwa sababu timu yote kwanza iliingia na nguvu moja, iliingia kwenye kupambana na hilo limewezekana, na ndio maana umeona katika mpaka dakika 90 goli moja wao wameshindwa kurudisha.
Oya, nitie mama, nitie. Ila redio wazime huko kwanza.
Yeah.
Asante na kushukuru bwana ndugu. Vipi ndugu yangu?
Safi tu.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Mankite kutoka timu ya Lungu.
Kweli? Unasikiaje mchezo wa leo?
Mziki wa leo kwa kusema kweli mimi nina furaha nao sana. Ndugu zetu Allah hakuwa pamoja na wao, wametoka, lakini wasikate tamaa kwa kuwa mheshimiwa diwani kwa kila mwaka anaweka, wajiandae tena tu, mimi nasema.
Inshallah.
Inshallah.
Ila ndugu yangu hii jenzi uliovaa nasikia kama umepiga kwa mapanga kweli?
Hii bwana usiongee kuhusu hii.
Nakutakia siku njema ndugu yangu.
Inshallah.
Butiama FC, unaonaje mchezo wa leo?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Timu yangu imeenda vizuri tena sana tu. Na nashukuru kwa kupata ushindi.